Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Naam, karibu tena katika YouTube channel yetu ya MicmacSports360. Bwana, siku hii ya leo naenda kukusogezea kikosi cha Yanga ambacho pengine mwalimu Profesa Nabi anaweza akaanza nacho katika mchezo huu dhidi ya Biashara United ambao Biashara watakuwa nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Nafikiri golini mwalimu anaweza kaanza na mtu kama Abutwalibu Msheli. Pengine tukaona amefanya rotation kubwa kwa sababu tunaona kila mechi mwalimu anajitahidi kurotate timu yake. Kwa hiyo pengine tukamwona Msheli. Msheli naye amekuwa si haba, hasa anaposimama katika milingoti mitatu. Ni kijana mdogo lakini mwenye uwezo mkubwa zaidi. Anapokuwa golini anajua kupanga mabeki wake, anajua jinsi gani, muda gani wa kupiga pasi ndefu, ni muda gani wa kutumia miguu kucheza mipira ya pasi fupi, ni muda gani wa kutumia mikono, jinsi ya kupanchi. Ni golikipa ambaye ni full package. Nafikiri Diarra anahitaji kupumzishwa, Msheli akakaa golini. Wakati huo namba 2 na namba 3 nafikiri Kibwana Shomari ataendelea kuwepo kama kawaida. Wakati upande wa kushoto nafikiri mwalimu anaweza kaanza na Yasini Mustafa. Ni mabeki ambao mara kadhaa wamekuwa wakicheza, japokuwa mtu kama Yasini Mustafa mara kadhaa amekuwa akikosa nafasi ya kuanza kikosini. Hii ni kutokana na kutokuwa na ubora ambao unamridhisha mwalimu. Hasa nafikiri tatizo hili linaanzia katika uwanja wa mazoezi. Pengine ameshindwa kumshawishi Profesa Nabi ni namna gani anaweza kaingia kwenye first 11 mara kwa mara. Yasi amekuwa akifanywa rotation mara kadhaa, unakuta Faridi Musa anakuja kucheza katika nafasi ile. Mara nyingine utamkuta mtu kama Kibwana Shomari ameenda upande ule, lakini nafikiri kwa game hii mwalimu anaweza kaopt kwanza naye, wakati upande wa kulia ni Kibwana Shomari ambaye amekuwa na kazi nzuri zaidi, amekuwa akiweza kukaba kwa nidhamu kubwa zaidi. Pengine unaona anacheza bila kutoka na kadi yoyote, ana uwezo wa kuingia kucheza kama winga mbele, yani kupandisha mashambulizi, anakuwa offensive zaidi, kuna muda anakuwa defensive zaidi. Ni mtu ambaye amekuwa na quality ya kiasi kikubwa sana. Juma Shabani nafikiri anaweza akapumzika kwa ajili ya mechi ijayo mbele. Katikati nafikiri mwalimu atafanya rotation pia. Namuona mtu kama Yannick Bangala akienda nje na nikiona pale pacha ya Mwamnyeto pamoja na Dickson Job ikirejea tena. Ni mabeki ambao wamecheza kwa muda mrefu na kwa quality ile ile kiasi kwamba Dickson Job na Mwamnyeto wamezoeana mpaka makosa yale madogo madogo yamekuwa yakifichwa. Huwezi ukagundua beki gani ana madhaifu kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wanafichana madhaifu hayo. Utamuona Bakari Nondo Mwamnyeto kama kiongozi, as a captain, anaposimama pale nyuma, anamtuma Dickson Job muda gani wa kukaba, muda gani wa kufanya zone marking, ni muda gani wa kufanya 1v1 marking. Yes, Mwamnyeto ni aina ya beki ambaye kwa sasa unaweza ukampata mtu kama Pascal Wawa ambaye anaweza akapiga pasi ndefu ambazo ni accurate pass. Hii unaweza ukaikuta kwa Mwamnyeto. Mwamnyeto naye ana hiyo asili, namuona naye pasi zake ni pasi zenye usahihi, pasi ndefu. Ni mabeki wachache wakati ambao wenye uwezo kama huo. Kwa hiyo mwalimu anapoanza naye itamrahisishia zaidi pale ambapo anapiga mipira mirefu kwenda kwenye eneo la viungo, kwenda kwenye eneo la ushambuliaji na kusababisha pressure katika lango la wapinzani. Dickson Job tunajua uwezo wake, kimo kifupi, lakini mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye ana win aerial balls zote, mipira ya juu I mean, amekuwa akiwini kwa wakati dhidi ya washambuliaji warefu. Kwa hiyo hii inampa advantage mwalimu kuanza na watu kama hao. Lakini katika eneo la kiungo tumeona rotation kubwa sana, lakini nategemea tena kuona mwalimu akianza na mtu kama Zawadi Mauya ambaye mara kadhaa amekuwa akitokea benchi, lakini namuona akiingia katika kikosi akifanya kazi nzuri zaidi katika eneo ile pale la kiungo, kwa sababu Zawadi Mauya licha ya kuwa kiungo mkabaji tu, lakini amekuwa na uwezo wa kufanya attempt kadhaa anapokuwa katika eneo la mchezo. Katika eneo la mchezo mara kadhaa amekuwa akijaribu kwa kupiga mashuti, pengine mashuti hayo yanaweza kadhaa magoli au yanaweza kipa kapanchi katokea rebounds wakafunga goli. Zawadi Mauya amekuwa mzuri sana. Endapo team fullbacks za Yanga zikienda kushambulia mbele, basi Zawadi Mauya ana drop chini kuja kutengeneza ile inaitwa back three, yani mabeki watatu. Maana yake Dickson anasogea pembeni, Mwamnyeto pembeni, afu yeye anakuja katikati yao. Wanaporudi wale fullbacks wawili wa Yanga, maana yake anarudi katika eneo lake la defensive, na mara kadhaa utamkuta tena mbele anaenda kupiga mashuti. Ni aina fulani ya box to box, lakini sio complete box to box midfielder. Wakati huo akicheza na double pivot, kiungo mwingine pale anza hapo ni Salum Abubakar Sure Boy, Babu Kaju. Yes, I mean kwa sasa hivi nikizungumza kuhusu Sure Boy nafikiri kila mtu atakuwa ananielewa. Sure Boy ni mtu ambaye ameweza kuprove kwa kiwango kikubwa zaidi.
Unaona mpira kupotezwa miguuni mwake imekuwa ni ngumu. Accuracy pass kwake ni kitu sahihi, ni kitu cha kawaida sana. Ni mtu ambaye anaenjoy sana kupiga pasi, mtu anaenjoy kumiliki mpira. Amekuwa na ubora mkubwa na quality kubwa sana. Imekuwa ngumu kwa viungo wa timu pinzani kubattle naye katika eneo la katikati. Lakini katika eneo la juu pale namuona mtu kama Faisal Salum akirejea kikosini. Faisal Salum amekosekana katika mchezo uliopita, amekaa benchi mchezo mpaka unaisha dhidi ya mchezo dhidi ya timu, nafikiri ni mchezo ambao wamecheza mara mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza, ambapo Yanga aliibuka na ushindi wa goli 4-0. Nafikiri ni wakati wake wa kuingia kwenda kufanya mambo makubwa, pasi zake na dribbling zake pengine zikaisaidia timu, na ni namba 10 ambaye ana uwezo wa kucheza ile mipira ambayo inazagaa, mipira ya pili. Ni aina ya mtu ambaye mpira ukizagaa ndani ya sekunde chache, ambapo beki wa timu pinzani wakishindwa kufanya marking nzuri, basi anakuadhibu kupitia mipira hiyo. Faisal Salum amekuwa ni mzuri zaidi katika kutumia nafasi hizo, akiwa na range nzuri sana, akiwa na nguvu katika miguu yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwalimu ana opt kwanza naye. Lakini katika eneo la wings, katika mawinga, Dickson Ambundo namuona akiendelea kuwepo kikosini kwa sababu mpaka sasa hivi ameshamprove kocha kwamba yeye ni mchezaji bora zaidi, ni mchezaji hatari. Mara kadhaa tumeona ana attempt katika game mbili mfululizo, unasema 2 games consecutively, ameweza kuscore magoli mawili, tena magoli ya viwango, sio magoli ya kujigonga gonga, ni magoli ambayo anachukua mpira na control, anasogea, anapiga shuti. Na amekuwa na range nzuri sana. Magolikipa, nafikiri golikipa wa Dodoma na golikipa wa Mbeya Kwanza hawatamsahau Dickson Ambundo ambaye amekuwa na uwezo mkubwa. Lakini katika upande mwingine wa kushoto namuona tena Jesus Moloko akiendelea kuingia kwenye kikosi. Licha ya Jesus Moloko kutokualizisha mashabiki wa kiwango chake, lakini naona Nabi bado anaamini katika Jesus Moloko kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anacho. Ndio maana licha ya watu kutokuwa na imani naye, lakini katika game dhidi ya Mbeya Kwanza aliweza kutoa assist kali kabisa, ambayo goli la Dickson Ambundo, what assist. Ni mpira ambao ulikuwa unatembea kwenye chaki, pengine ingekuwa ni mtu mwingine mpira ungeweza kwenda nje, lakini aliweza kucontrol na kurudisha ndani, hatimaye Dickson Ambundo akascore. Lakini katika eneo la namba 9 namuona Fiston Kalala Mayele kama kawaida akiendelea kustiki pale. Ni mchezaji ambaye unamuona ana hamu ya magoli na ni michezo minne ilipita mfululizo bila kufunga, lakini sasa mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza ameweza kuscore. Hii inamsababishia awe na confidence. Kwa hiyo Biashara anaenda kukutana na Mayele ambaye tayari amesha score, ametengeneza confidence ya kujiamini zaidi. Kwa hiyo anapokuwa katika eneo lile na akiangalia akirudi kwenye ubao wa top scorer, anamuona George Mpole tayari yuko mbele ametangulia. Kwa hiyo ile inampa chachu ya yeye kutafuta goli na kuweza kuscore. Kwa hiyo mabeki wa Biashara United endapo wataleta uzembe ambao utakuwa ni uzembe ambao hauna maana kidogo, unaweza ukawagharimu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mayele ni mtu ambaye anatamani na ana uchu wa kutumia kila nafasi, na isitoshe anatamani kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo hicho ni kikosi ambacho nategemea pengine mwalimu Profesa Nabi akaanza nacho, lakini kikosi hichi kinahitaji kucheza kwa nidhamu kubwa, kwa sababu wanaenda kucheza na Biashara ambao wako katika nafasi mbaya. Pengine kama wakipoteza mchezo huu wanakuwa wanaelekea katika relegation zone, yani katika zone fulani ya timu ambazo zina drop kwenda chini. Kwa hiyo wanahitaji kucheza vizuri zaidi, kushambulia nidhamu kitu cha pekee, na endapo Yanga wakipoteza mchezo huu basi itapelekea ku lose confidence kuelekea mchezo wa dabi ambao unakutanisha katika uwanja huo wa CCM Kirumba ambao ni nusu finali ya kombe la Azam Sports Confederation Cup. Kwa hiyo inabidi washinde ili kuendelea kutunza ile confidence kukutana na Simba ambao wameweza kusale siku ya jana. Na hicho ndio kikosi chenye ulikuwa nami Busungu King Michael. Karibu tena katika YouTube channel yetu ya MicmacSports360. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza.